La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baba, viongozi wetu wote wa kiroho mlioko mahali hapa, pendwa sana mama mjane, familia yote na ukoo wote kwa baba yetu Augustine Lyatonga Mrema, Mheshimiwa mzee wetu Malecela, Waziri Mkuu mstaafu, Waheshimiwa Waziri Simbachawene, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na msafara wako wote, waheshimiwa makamanda mbalimbali mlioko mahali hapa, viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali vya siasa, taasisi za umma, mabibi na mabwana, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi ya kuja kumwaga ndugu yetu, kiongozi mwenzetu, mzee wetu Mrema. Biblia imetufundisha kwamba umri wa binadamu kuishi duniani ni miaka 70 na akipendelewa sana miaka 80. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Mheshimiwa Mrema. Mheshimiwa Mrema ni kielelezo bora cha watu wenye uthubutu. Ameonyesha kwa vitendo uthubutu katika kipindi chake chote cha uongozi, na ni kiongozi ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Hakujali sana nini wengine wangefikiri pale alipoamini katika kulisimamia jambo lake. Alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa kuondoka Chama cha Mapinduzi na kuondoka serikalini na kuimarisha vyama vya upinzani. Ule ulikuwa ni uthubutu mkubwa na wala halikuwa jambo jepesi. Tumefanya naye kazi katika nafasi mbalimbali na alikuwa ni mtu mwenye misimamo yake. Lakini hata alipobidi kufanya maamuzi tofauti na matarajio ya wengi, aliweza kuwa na uthubutu wa kufanya.